الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الصلاة بعد والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله القائل: الموت تحفة المؤمن. أما بعد، kwa hakika msiba uliotufika ni mkubwa, ni mkubwa sana, hasa katika nyanja ya elimu ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Msiba wa mwanazuoni ni msiba mkubwa. Abubakari alikuwa ni mwanazuoni kijana ambaye alikuwa akifanya kazi za dawa, kazi za kusomesha, kazi za kulingania watu katika kheri. Ameondoka mtu ambaye ni pigo, si kwa Dar es Salaam tu, lakini kwa Tanzania nzima. Na nyote mnashuhudia au mnashuhudia uwepo wa mashekhe wengi walihudhuria hapa wa eji zake, ambao ni wasomi wetu wa dini, mashekhe wetu. Kuhudhuria kwao kwa wingi kiasi hiki, unapata tafsiri ya kwamba Abubakari alikuwa ni mtu wa namna gani. Kambodia akafanya kazi kubwa kwa umri mdogo, amekuwa mtetezi wa mambo yetu, akida zetu na yale tunayoyaamini, bil adilla bil hujaj wal burhan. Hakuwa ni mtu ambaye ni mwepesi mwepesi. Ni Ibn al-Azhar Sharif, na amesoma katika maeneo mengine mbalimbali, na elimu yake kwa kiwango chake ameitumia. Kwa elimu imeondoka kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuondoka kwa wanawazuoni ndiko kuondoka kwa elimu. Sifa yake ameondoka nayo. Lakini kubwa kwetu ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hatusemi ila yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kumchukua mja wake huyo. Niwaombe sana mashekhe, tuendelee kufanya kazi ya dawa, tufanye kazi ya kusomesha, tusiamini ujana wetu, tusiamini ujana wetu. Tumeshuhudia vijana wengi wakiondoka na wazee wakibaki, na wakati ndio huu tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuna jukumu kubwa sana mbele ya Waislamu hawa. Lakini pia niwahusie wafiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subira njema, kwamba kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekwisha pita. Man lam yamut bisayfi mata bighairihi ta'addadat al-asbab wal maut wahidun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akamchukua mja wake kwa namna yoyote ile, na kwa mujibu wa akida zetu kwamba kila mtu anaondoka kwa wakati wake, kila mtu anaondoka kwa wakati wake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoupanga. Kwa hiyo tuwe na subra Na tumuombee ndugu yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kabri lake liwe ni kiwanja katika viwanja vya peponi na kamwe lisiwe shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma arham Aba Bakri wa askinhu fil janna. Fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musii'an fatajawaz an sayyi'atihi waj'al qabrahu rawdatan min riyadil janna ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. من يومنا هذا إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Baada ya kuzisikiliza nasaha fupi zilizotolewa na shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, hivi sasa kinachofuata ni kuswalia na kwenda kuzika. Kama litatokea lingine kwa amri yao, basi tutalifanya, lakini ratiba inaniongoza niseme kwamba ni kuswalia hivi sasa na kwenda kuzika. Na kuzika sio mbali, ni maeneo hayo hayo ubavuni mwa nyumba yake anayokaa ndipo mahala atakapowekwa hapo. Ila tu nichukue fursa hii kwa sababu Sheikh Abubakar ameishi hapa muda mrefu sana. Kuna wale ambao wanashirikiana katika majambo mbalimbali kama ya kibinadamu. Yawezekana kuna watu wanadaiwa na yeye, basi wajitokeze kulipa. Lakini kubwa, kama anadaiwa yeye, kuna watu wanamdai, basi pia wajitokeze ili walipwe hicho wanachomdai. Na ndugu na jamaa, bwana huyu ananinong'oneza, ananiambia kwa hivi sasa kuna sadaka ya kula. Sasa wazee wangu, viongozi wangu, nikusikilizeni, mnasemaje?